Wito wangu kwa maeneo yetu yote ya shule zetu za msingi na sekondari ambazo zinasimamia watoto wenye mahitaji maalum, moja, cha kwanza, kutambua haki zao zote za msingi wakati wote wanaposoma katika mazingira ya shule na wanapokuwepo kwenye shule pale mashuleni. Watambue haki zao zote ya kusikilizwa, ya kupata elimu, lakini pia kucheza na kuburudika katika maeneo yao ili waweze kukua na kufurahia maisha ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Haya ni mambo ya msingi, naomba afisa elimu ili ulichukue mkishirikiana na idara yetu ya ustawi wa jamii muweze kulifanyia kazi. Na wakati mwingine kuwatambua watoto wana mahitaji maalum. Tunakuwa na watoto wengine ambao mkuu wa kituo hiki cha makumbusho tunao kwenye shule zetu zile. Unakuta mtoto wazazi hawajatambua kama anahitaji maalum, yuko pale darasani, mwalimu anatoa maelekezo. Unakuta wakati mwingine mwalimu kasema hivi, lakini kumbe mtoto hakusikia, wazazi hawajui kama mtoto hakusikia, mwalimu hajui kama mtoto hakusikia. Anafika nyumbani hajafanya homework yake. Baba au mama anampunish yule mtoto, na mwalimu kesho akija naye anakuta mtoto hajafanya ile homework yake aje nyumbani, naye pia anampa adhabu bila kukaa na kumsikiliza na kugundua changamoto gani alionayo. Wakati mwingine ni kumbe ameanza kupata tatizo la kutokusikia vizuri, kumbe ameanza kupata tatizo la kutoona vizuri kwenye ubao, kumbe ameanza kupata tatizo la kutokuelewa kwa haraka. Kwa hiyo tunampa mtoto adhabu asiyostahili. Kwa hiyo walimu wa madarasa na walimu walezi, walimu wakuu wote wa shule za msingi sekondari, tukae na kuangalia mara nyingi na kuona kwa nini tabia hii kwa mtoto inarudia na kurudia, ili tuwagundue, tuwe kabisa kwamba hawa ni watoto wenye mahitaji maalum, wapate haki yao ya msingi. Sasa yawezekana tabia hizi zilikuwa toka zamani za ukatili kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum, hata wengine wa kawaida ambao wana mahitaji maalum, lakini kwa sababu ya kazi nzuri ya taasisi za habari zinafichua, tunaweza tukaona kwamba yamekuwa ni mengi zaidi. Wito kwa wazazi, tukae karibu na watoto wetu na tusiwaamini sana watu ambao kwenye majumba yetu. Taarifa ambazo tunazo kama serikali, wale watu ambao wanafanya ukatili kwa watoto wetu majumbani ni watu wa karibu kwenye familia zetu. Cross checking na ufuatiliaji wazazi na walezi ni muhimu sana kwa watoto wetu, muhimu sana. Kwa wito wangu kwa wazazi wa damu kabisa, hasa akina mama na akina baba, hasa akina mama, maana kuna wakati mwingine vitu vinakuja vinaumiza kweli sisi kama viongozi. Unakuta kwenye ukatili wa watoto, baba mzazi anapeleka ukatili kwa watoto wake, anafanya mambo ambayo yana ukakasi hata hayaelezeki kwa maneno ya kawaida. Sasa haya yameunganishwa na imani potofu ambazo zinatokea. Unakuta watu wanafanya mambo kama haya. Mimi kama kiongozi nakemea hilo kwa ukali kabisa. Miundombinu inapotengenezwa, tukumbuke kuweka miundombinu rafiki kwa watoto wenye mahitaji maalum. Swala msingi sana hili. Idara yetu ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, muendelee kuwakumbusha idara zenu zingine mkiwa kwenye CMT. Nimetoa maelekezo leo kwamba ujenzi wote wilaya ya Kinondoni kwenye shule zetu zote zetu za umma na binafsi, tuzingatie sana miundombinu ambayo inakuwa ni rafiki. Naomba ukae, asante. Ambayo inakuwa ni rafiki kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo yote haya ni mambo ya muhimu sana kuyazingatia ili hawa watoto hawa haki zao ambao ameniambia kama mkuu wa wilaya hapa tuzizingatie katika maeneo yote yote ya msingi. Sasa hii si peke yake tu kwenye shule zetu za msingi na sekondari na vyuo vyetu, hata kwenye taasisi binafsi ambapo tunatoa huduma kwa wananchi wetu, tukumbuke kuweka miundombinu wilaya Kinondoni kwa wawekezaji wetu wote, ambayo ni miundombinu muhimu kwa watu wetu wa makundi maalum wenye uhitaji. Leo nazungumzia watoto, lakini watu wazima pia ambao wanahitaji mambo hayo. Lakini tukumbuke kutoa haki ya kucheza, haki ya kusikilizwa kwa watoto. Naomba niwaahidi watoto wazuri, sisi kama serikali tutaendelea kusimamia mpate haki zenu zote ambazo mmeniambia leo hapa.
Kwa majina naitwa Wilhelmina Joseph, mimi ni afisa elimu wa Makumbusho ya Taifa na ni mratibu wa tamasha la watoto wenye mahitaji maalum kwa mwaka huu. Tamasha hili linajumuisha watoto wenye mahitaji maalum kama watoto wenye uono hafifu, watoto wenye Usikivu hafifu, watoto wenye ulemavu wa ngozi na wengineo wote wenye changamoto za mahitaji maalum. Lakini katika tamasha hili pia tunajumuisha watoto ambao hawana changamoto ya mahitaji maalum. Lengo ni kuwaweka pamoja, kuweza kujumuika wote kwa pamoja, kuweza kushirikiana kwa pamoja. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema haki sawa kwa wote. Hivyo tumewajumuisha wote ili kwamba wote waone kwamba wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum waweze kuwa na haki sawa. Sasa kwa sababu tamasha linafanyika Dar es Salaam, tunachukua watoto kutoka kwenye vituo vinavyolea watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia walioko kwenye shule za misingi zinazofundisha na kulea watoto hawa wenye mahitaji maalum.